Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana, baada ya kuona bosi wake kaleta kitu kipya nyumbani, gari mpya kali, Sikaredi kali, ameweza kumposti hapa akiwa amevimba mle
Ya kutishia. Yep. Ndani ya ndinga.
ndani ya ndinga kama vile ni nyumba hivi,
Gari makini sana.
alafu yuko na director wake, director Kenny, wamevimba mle ndani.
Ken. Okay.
Tanzania ndugu yangu.
Lakini ndani hivi yani
Lakini hata ndani kwa matajiri, si ndivyo?
kwa matajiri, sio kwa ndani kwa watu wote. Ndani kwa matajiri.
Kwa sababu unaposema kama ndani kwa nani,
Kwa nani? Unaweza kuangalia sasa, tutafute mbo ndani kwake panaonekana muonekano kama huo. Hatari sana kwa tajiri.
Kwa ni ndani kwa tajiri, unaona bwana.
Okay.
Sasa Juma Lokole ameposti hapa na kuja na kusema kwamba bosi kajaa kwenye ndinga lake, hataki mchezo,
Kaneti kwenye ndinga yake.
hataki mchezo.
Sawa sawa.
Sasa kwamba kauziwa na mtoto wa Bakhresa, then kafanya service sadara bwana.
Kwani una tatizo gani?
Ni kwamba kauziwa na mtoto wa Bakhresa.
Alafu akafanya service.
Ila mimi kitu ambacho nimekubali Tanzania,
Hajawahi kushindwa kitu.
hapa kwenye mtoto tu wa Bakhresa yani. Yaani mtu kaonesha tu ndinga nta, watu wamesema hii mbona ni ya mtu fulani.
Tanzania ni hatari. Kwa maana yake kuna watu ambao wanafahamu kwamba hapa Tanzania hii nani ambaye ana ndinga kali, labda kwa gari, mbona gari kali, wanaweza kuhesabu fulani au gari lake live na hivi rangi fulani hivi, sema kwa muonekano mtu kwa monde sema ndio ile gari ya mshikaji ile ambayo anaongea siku ile, sema ndio yenyewe, hebu angalia hadi hapa, kweli ndio yenyewe. Kwa sababu wakaanza kutafuta sasa ameinua shilingi ngapi.
Sasa kwamba wewe unalo, kanunue na wewe tuone. Kwa sasa kwamba kauziwa, nikajua kumbe kauziwa, mimi nikajua kapewa bure. Acha roho mbaya. Ukitaka kujua thamani ya hiyo gari jiulize, kwamba jiulize kwenye kio, kwamba kwenye ukoo wenu nani anamiliki, kwamba nani anamiliki, alafu utamheshimu Diamond Platnumz.
Kweli.
Ukitaka kujua thamani ya hiyo gari, angalia kwenye, piga patrol kwenye ukoo wenu, nani anamiliki hiyo gari, nani ana pesa za kununua ile gari, alafu mpe heshima yake Diamond.
Okay. Sio tu hiyo ya kuweza. Kwamba hata kama ni yaani hata kama kweli kuna magari, pigia sasa kwamba kwetu kwenye ukoo wetu gari lenye bei la bei gari ni lipi?
Wengi utakuta tunachezea mwisho kabisa milioni 30, tuarudi chini.
Utakuta milioni 30, 60, Au 60 ameenda hapo, msema ni kwanza hapo mshachanganyikiwa. Yaani sema ni gari milioni 60.
Mtu akigusa hata
Akigusa tu yani anasema hapa kesi inakuwa ni nzito sana. Umeona?
Ongea sasa kwamba siwezi kumheshimu huyo mfeki, kwamba mfeki maisha wewe, kwamba okay, kwamba siwezi kumheshimu huyo mfeki maisha.
Feki maisha sijui.
Kwa sababu kwamba na usikute hata kakodi, maana huyu jamaa kwa kiki ya jambo.
Lakini si unaona pia sasa kuna Simba afu Platnumz.
Platinum. Huyu hapa mwingine anasema kwamba maskini, yani wewe ndo wa kukodiwa kabisa, ukaoshe hiyo gari. Kwa hiyo alitoa makaratasi ama ndio mwingine sasa kwamba Diamond kwamba Diamond love second hand, kwamba Diamond love second hand things.
Sio pesa.
Anasema kama sisi tu kweli, wacha kumuonea, hiyo gari ni mpya, ina 0 miles. Huyu ni Simba bwana, sio kama Harmonize wewe.
Okay. Kwa hiyo hiyo kitu ni kipya.
Mpya. Sasa kwamba hata kama angenunua kwa nani, but pesa yake ndio imenunua hiyo gari. Anasema swali linakuja, wewe unalo? Maana ifike hatua tuache chuki ambazo hazina maana jamani.
Okay. To appreciate kweli
Kwa sababu kwamba hiyo gari nje mbona kama halipostiwi jamani? Au tutayaona ni ya kwamba au yanayosemwa tuyaone ya kweli tu.
kwamba hataki kuona nje ipoje.
Lakini mbona nje halipostiwi?
Lakini washaposti wale yaani unazoziona kule kwa watu kama ndo zile za kina Juma Lokole, wakina nani, kuna Mwijaku, wakina Sudi Brown, ndio hiyo hiyo ndinga.
Ndio hiyo. Kwa sababu kwamba mnafiki wewe, kwa sababu kwamba hatuna ipo ndani tu, nje ni guta. Guta maana yake nini?
Yale maguta ile si yale kama mashine fulani hivi unakutaga barabarani zinatembea zile guta, zifahamu guta kama pikipiki, sio pikipiki, matairi matatu.
Sasa huyu hapa anasema kwamba hatuna, ipo ndani tu, yani kwamba ile gari nje haina, yani nje hapapo, ipo ndani tu yani ndio maana mnaiona ndani, yani hiyo ndo gari imekamilika.
Nje hapo kwa ndani ndo nje hatuna,
Kama nyinyi mnataka muonekano mwingine ndio umemaliza
kwamba nje hapapo.
nje hapapo. Kwa sasa kwamba hana muda wa kumjibu mtu, katulia tu. Safi sana, hongera kwake Diamond Platnumz.
Hana maneno. Unajua yani una tatizo la Diamond akifanya kitu. Unajua kuna wasanii wengine wanafanya kitu lakini hawaongelewi chochote. Unajua Alikiba anaweza kufanya kitu chochote lakini akanunua kitu. Kwa mfano Diamond hajapost, hajasema chochote. Lakini watu wameweza kujua ni ya nani. Msika hajasema, wameenda kwingine kugoogle bei, kuna wengine wameenda kuangalia ni ya nani, hii ni ya mtoto wa Bakhresa. Kila mtu amekuja na la kwake. Kuna wasanii wananuaga mandinga lakini na yeye asiposema kwamba nimenunua kitu hiki, haikaa kimya na watu hawamfuatilii. Kwa Diamond unaona kabisa ni mtu ambaye wanamfuatilia kwa kila kitu anachokifanya. Kila hatua Diamond wapo naye. Ni mtu ambaye anaishi bila amani naweza kusema.
Hadi mwanamke.
Yaani yeye kile anachokifanya lazima umfuatilie. Lakini kuna wasanii ambao wanachukua wanakuwa na wapenzi kimya kimya.
Diamond hata kama hata labda sanishi peke yake, hata kama akitoka kwenda hata kuchukua dagaa mwanangu itakuwa ni kasheshe.
Itakuwa ni hatari, ameishiwa. Yule jamaa wenu huyu hapa wanazungushia mbeba tu dagaa tu abuku. Watamcheka sana, inaweza kafa yani akasema da, hii nchi ni hatari. Kwa hiyo mshikaji ni tunaweza kusema kwamba wanamfuatilia sana watu wengi kuliko maelezo, kuliko msanii yote mimi nikasema Tanzania. Kwa sababu nguvu, kwa mfano Ommy Dimpoz ile ndinga yake alionunua, waliongea tu wachache na ikaongelewa sana kivile na kumkosoa ni nini na ni bonge la ndinga, bonge la Range Rover, umeona.
Na ni gari kali.
Na unaona na kina Alikiba ananuaga vitu lakini watu hawafuatilii, hawataki kujua kama Alikiba kanunua nini, tufanye tumpeleleze, hamna. Kwa sababu Mondi si sababu kwa sababu naye kidogo anasema kwamba nina hela nyingi kuliko wenyewe wasanii wengine.
Kwa sababu kwamba hiyo ndio ile ukipiga honi tu lita 10 za mafuta zinapotea. Anasema aina ya hii gari wakina sisi hatufai kabisa, bora nibaki na pesa yangu tu. Tukipiga honi hivi lita kama 10 za mafuta zinapotea.
Lita 10. Sasa hapo maana yake haitakiwi kupita kwenye jamu ya watu.
Mwingine sasa kwamba hiyo gari mbona ni ya mtoto wa Bakhresa. Tushamuona nayo mara nyingi sana. Hii gari ilikuwa ni moja tu hapa Bongo. So kama kamvua mtoto wa Bakhresa kongole, kwamba kongole kwake, ila asiwe tu amekodi kama yale ma V8 yake. Anasema kama kalinunua basi atakuwa ni msanii anayemiliki ndinga kali kwa Bongo, lakini kaitoa kwa mtu
Okay. Bora huyu hapo kaandika kitu cha maana sana kwamba hapa Bongo ikiwepo moja tu.
gari moja. Kwa kama ilitoka kwa mtoto wa Bakhresa imekuja kwa Mondi. Mondi ndo asingi.
Maana bado anabaki ni yule yule mmoja nchi nzima. Hamna tatizo.
Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sita pitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.